Nani unadhani ni rapper hodari katika generation yako?
Mi.
Ukiachana na wewe. Nilikuwa sijamaliza swali babu. Katika generation yako, Joe, on a serious note. It's time to appreciate.
Swali gumu kidogo salama.
Wakati unalitafakari, Jessica anakuja na chakula.
Yeah. Okay. Swali gumu kidogo.
Kalamari. Okay.
Okay.
Fried calamari. Shilingi 20,000 kama ukitaka kumchukua Mama Joe kumpeleka samaki samaki.
Okay.
Okay. Ya kwangu ni fish kaki.
Asante.
Hizi ni pweza. Unakula pweza?
Huwa nakula baki kuna sifa fulani ambazo nimezisikia kwamba wanasema pweza si nani. Unajua mimi mtu wa chuga, kwa hiyo nimezoea nyama nyama, choma na nini.
Chukua basi, eka hapo, utakula baadaye. So unajua mambo ya pweza wanavyoyasema? Nadhani ungependa.
Yana impact.
Wanavyosema.
Sasa wewe si ndo Mzanzibari, si mtu wa pwani.
Sasa mimi hayo siwezi jua. Mimi nasikia tu.
Unaweza kuona impact.
Hapana. Ehe.
Okay. Mimi naweza kusema kwamba
Asante Jessica.
kwenye era yangu kuna marapa wengi hodari. It's not only me. Yaani ukinitoa mimi kuna marapa wengi hodari kwenye era yangu. Lord Eyez, FidQ. Nikiwa pili ni rapa hodari ila simweki katika hiyo. Na yeye labda atakuwa na era yake mbele hapo. Jinako Warawara.
So nataka kujua sasa jinsi ambavyo Weusi ilikuja.
Okay.
Yeah? Tunajua kwamba Lodi pamoja na G wao walikuwa kule kwenye kundi jingine. Lakini wote tumetoka sehemu moja.
Nako tunako, right?
Nako tunako, yeah. Wote tumetoka sehemu moja. Kitu gani ambacho kiliwafanya muunganishe nguvu?
Na ukirudi nyuma kama nakumbuka kuna vitu tumeongea, unaweza kuona kwamba yani sisi ni watu ambao tuko hivyo, yani tulikuwa tuko hivyo kwenye hizo haso zote, tunasafiri pamoja, tukijana tunaishi pamoja, tuna haso pamoja.
Na idea ilikuwa ni ya nani? Kulikuwa kuna ukaribu tayari.
Mimi nilikuwa solo, wao walikuwa crew.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo wazo la kuanzisha Weusi lilikuja kipindi fulani katikati, nafikiri 2014. Yeah, kipindi hicho mimi nilikuwa naishi na Jinako. Yeah.
Hapa da.
Yeah. Yeah. Kipindi hicho nilikuwa naishi na Jinako hapo. G alikuwa anafanya kazi ya Arusha porini, na kwa kipaji chake tulikuwa hatuwezi tayari kumwacha aendelee kufanya hizo kazi. Kwa hiyo he was like, yo man, come on, you can do this and njoo ufanye nani career yako.
Mlikataa.
Kwa hiyo tulikuwa naishi mimi na G. Sasa ukaribu wangu mimi na G, na kukumbuka kwamba mimi na Lord Eyez tayari tuna ukaribu.
Mlikuwa kwenye skuli moja.
Ulikuwa yani hivyo. Kwa hiyo baadaye tukaona kwa nini tusianzishe kitu au yani kitu fulani professional, maana Weusi ni kampuni ambacho kinaweza pia kutusimamia kwenye masuala yetu ya kimuziki pamoja, lakini hatusemi kwamba Nako Tunako imekufa wala River Camp au nini. Na ndio maana ukiangalia sio kila memba wa Nako Tunako yuko Weusi, na sio kila memba wa Weusi yupo Nako Tunako. Yupo, sio kila memba wa River Camp yuko Weusi. Kwa hiyo tukakubaliana, tukaweka makubaliano chini, sio kama kundi la muziki bali kama kampuni ambayo itakuwa inatusimamia kibiashara. So it was me, Nikki, Bonta, Jinako na Lord Eyez. Ndio ikazaliwa Weusi.
So ya kufanya mziki ikajaje?
Sasa muziki tumekuwa tukifanya tu hata kabla ya hiyo, yani muziki ya pamoja sio na nini imekuwa ikifanywa. Sasa automatically ikawa watu wanashindwa kwa sababu tukienda studio tuko pamoja. Tufanya ngoma ya Joe, tufanya ngoma ya Nikki, tufanya ngoma ya G, ya nani. Wakati mwingine tufanya ngoma ya pamoja, kuta wote tumefanya wote pamoja. Kwa hiyo tukawa tunaona sasa yani kila siku paka lini unasema kwamba hizi ni collab. So zile ambazo imetokea tumezifanya kwa pamoja, tukawa tukasema hizi acha zikai brand hii kitu ambacho tumeanzisha Weusi, na watu wakawa wanaichukulia kama group la pamoja na muziki, kitu ambacho hatuwezi kuwazuia.